Ana, unazingua yani. Siku ile ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Hebroni, siku ile nilikuwa naongea na katibu wangu, yule tunaimba naye kwa moja.
Katibu wako wapi? Mambo yenu ya kanisani ya kusalisali wapi na wapi? Siku ile ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Sikia nikwambie, yule pale alikuwa na rafiki yangu. Hebroni, mimi nakupenda wewe. Kwa nini unakuwa na mashaka?
Unanipenda?
Ndiyo.
Hebu nikisi kidogo.
Mwa.
Ah, mashallah.
Kuna simu wapi imeingia? Halo? Samahani kidogo nipo kanisani. Samahani nikifika nyumbani nitakutafuta. Takutafuta.
Ndo yale yale ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Hebroni, huyu hapa ni rafiki yangu.
Rafiki yako, unajua mimi nakupenda sana Ana. Mambo unanifanyia sio yani, mimi nakumind sana.
Hebroni, mimi mwenyewe nakupenda wewe. Huyu hapa ni rafiki yangu tu nilikuwa naongea naye.
Rafiki yako kivipi? Unajua mimi nakupenda, afu nakupigia simu tuko wote tunapokea. Ili iweje?
Kuna kitu nataka azime kwangu, rafiki yangu anaitwa Ashura.
Ana. Ana. Ana.
Ana, hapa ndio umeniambia kwamba upo kanisani.
Nilikuwa niko napita.
Kwanza wewe nani?
Kwa umetoka kanisani ukapita huko wakati ibada inaendelea.
Oh, nisikilize kwanza wewe nani? Nisikilize kwanza wewe naongea na demu wangu.
Ndio nilikuwa nimetoka.
Mimi ndo mchumba wake na ninatarajia kufunga naye ndoa mwezi wa 7 tarehe 25.
Ndoa?
Yeah.
Ana. Ina maana hayo ndo mambo ulikuwa unaongea kwenye simu.
Ana, unafanya hivi wakati unajua kwamba wewe ni mchumba wangu na tumeshavalishana pete za uchumba. Kwa nini unanifanyia hivi Ana?
Ana. Umeamua kunifanyia hivyo? Ana. Baki na mtu wako.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Ana, hivi hautambui kama tumeshaandikisha uchumba? Sasa kwa nini unaongea na wavuta bangi ambao hawajielewi, walevi? Kwa nini?
Nilikuwa napita, nilikuwa nimetokea kanisani, nilikuwa naenda nyumbani.
Hapana, yani Ana, kwa hili umenikwaza na umeniumiza sana moyoni. Sasa kwa taarifa yako, mimi naomba yasiwe mengi. Kesho kutwa naenda kwa mchungaji tukavunja uchumba wetu.
Hapana, hapana, nakuomba tafadhali mchumba wangu usiende.
Basi. Naomba.
Sikia nikwambie.
Achana na mimi, mimi naondoka.
Hapana, mimi nilikuwa natoka kanisani. Mungu wangu. Hebroni. Yaani wewe umesababisha mimi hadi mchumba wangu ameniacha.